Sasa ibada ya leo, sema ehe.
Ehe.
Ibada ya leo ni ya kupokea kilichofanyaje?
Kilichopotea.
Emfanya namna hii. Fanya hivi. Sema kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikwambie kwa nini kupokea kilichopotea. Kwa nini unapokea kilichopotea? Unakipokea kwa sababu kilikuwa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupokea kitu ambacho sio chako. Huwezi kusema kimepotea wakati hukuwa nacho. Sema kilikuwa changu. Lakini ni kitu ambacho kimeibiwa. Ulikuwa nacho lakini kimefanyaje? Kimeibiwa na kimeporwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu nisomee Isaya 42:22. Nimuonyeshe mtumishi wa Mungu kwa nini tunapokea. Lakini kabla hujasoma hiyo nisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Isaya Mwanzo 1:28.
Hivi vitu unavyopokea ni vya kwako. Somee pale mtumishi wa Mungu.
Mwanzo 1:28. Biblia inasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia.
Mungu alimbariki mwanadamu. Sema Mungu akanibariki.
Mungu akanibariki.
Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi nibarikiwe.
Piga kifua chako sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi nibarikiwe.
Nimebarikiwa na Bwana.
Nimebarikiwa na Bwana.
Bwana akafanyaje?
Akawabariki,
Akawabariki. Ehe.
akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
uhai kiendacho juu ya nchi.
Pigie Yesu makofi. Nyosha mikono yako juu kusema kumbe ni haki yangu.
Kumbe ni haki yangu.
Mimi ni mbarikiwa.
Mimi nibariki.
Shetani amenipola. Shetani ameniibia. Apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe?
Apigwe
Anasema Mungu akawabariki. Lakini hakuishia hapo, akawaambia mkazae. Nzuri eh?
sana.
Kuzaa kuna aina nyingi. Kuna kuzaa biashara, kuna kuzaa huduma nzuri, kuna kuzaa watoto wazuri, kuna kuzalisha mashamba vizuri. Hiyo ni ahadi yako. Sema ahadi yangu.
Ahadi yangu.
Mfanya namna hii. Sema napokea.
Napokea.
Lakini anasema mkatiishe nini? Mkatiishe nini? Nchi. Mwambie jirani yako usikae kikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Ukisema mvua nyamaza, mvua inanyamaza. Ukisema jua simama, jua linasimama. Ukisema kuwe masika, sasa hivi kunakuwa masika. Hiyo umepewa ukaitiishe nchi. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kuanzia leo hata kama una shamba, ukifika shambani mwambie Mungu, umenipa funguo za mamlaka. Ninapolima hapa ninaagiza mvua zinyeshe kwa majira na wakati wake, na itanyesha kwa jina la Yesu Kristo leo.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ni haki yako kupokea. Sasa kwa nini haupokei? Isaya 42. Isaya 42 mstari wa 22. Kwa nini haupokei?
Isaya 42 mstari ule wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenasa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo.
na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Hakuna mtu anasema niokoe. Wamekuwa mateka, hakuna anayesema rudisha. Nimekuja jioni ya leo nitangaze chochote kilichofichwa kwenye shimo kirudi kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uzao wako kurudie kwa jina la Yesu. Ala biashara yako kurudie kwa jina la Yesu. Amina yako haifiki madhabahuni. Ninaongea na watu wa imani, ninaongea na watu wa imani. Ninasema biashara yako ikurudishwe kwa jina la Yesu. Chochote kilichofichwa kwenye shimo la mizimu kikaachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wamefichwa, hakuna anayesema rudisha. Mbaya.
Sana.
Ninamshukuru Yesu Kristo wa Nazareti. Mbinguni kikakaa kikao, sema ehe. Wakakaa watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wakasema duniani kuna dhiki, watu wamenyang'anywa wanavyomiliki, tumtume nani? Akasimama mwanaume mmoja, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti, akasema nitume mimi, nitakwenda niukomboe ulimwengu. Na nimekuja nitangaze, Yesu alikuja kupigwa kwa ajili yako. Kwa kupigwa kwake wewe ni mzima. Nataka nikwambie Yesu alikuja kwa ajili ya laana zako. Kwa kulaaniwa kwako kwa Yesu Kristo, laana zimekuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri, alifanyika mnyonge ili wewe uwe na furaha.
Huzuni yako aliichukua pale msalabani. Alipopigwa pale msalabani akasema imekwisha. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Sema ninapokea kilicho changu.
Napokea kilicho changu.
Sema ninapokea kilicho changu.
Napokea kilicho changu.
Sasa.